Shoprite.
Msaada wa kisheria unatolewa kwa wananchi wote ili kupata haki, usawa na maendeleo. Lengo kuu la kampeni hii ni kulinda na kukuza upatikanaji wa haki kwa wote kupitia huduma ya msaada wa kisheria nchini, ambao ni utekelezaji wa katiba yetu. Dhima hii inahimiza ubunifu katika kujenga mazingira wezeshi ya upatikanaji haki na huduma bora za kisheria kwa wananchi na kuhakikisha kuwa Watanzania wote wanapata huduma za kisheria bila upendeleo wowote. Ongeza uelewa wa kisheria na haki za binadamu kwa jamii, hususan haki za wanawake na watoto. Pili, kuimarisha huduma ya ushauri wa kisheria kwa waathirika wa ukatili wa kijinsia. Tatu, kuongeza uelewa kwa wananchi kuhusu elimu ya sheria kwa umma, masuala ya haki na wajibu na misingi ya utawala bora. Nne, usimamizi wa mirathi na urithi, sheria ya ardhi na haki ya kumiliki mali, kwani kila mtu anayo haki hiyo. Wanawake, msiwe wanyonge, mna haki ya kumiliki ardhi. Tano, utatuzi wa migogoro kwa njia mbadala, hususan kwa viongozi wa serikali za mitaa, watendaji wa kata, vijiji na wajumbe wa mabaraza ya ardhi, wazee wa kimila na wazee maarufu na viongozi wa dini. Hii inatukumbusha uwajibikaji na usimamizi wa maamuzi yenye kuleta haki. Hivyo niwakumbushe watumishi wote kutojihusisha na masuala ya rushwa inayopelekea kudhorotesha upatikanaji wa haki katika kutekeleza kampeni hii kwa kipindi cha miaka 3.
Na kwamba maendeleo bila amani, bila utulivu wa mioyo, hatuwezi tukafanikiwa kama Watanzania wananung'unika hawapati haki zao. Mheshimiwa Rais akakubali, akaridhia kwamba kampeni hizi zifanyike kupitia jina lake. Niombe kwenu wana Shinyanga, nendeni mkawahamasishe wananchi wenu katika maeneo yenu, wajitokeze, waje wapate elimu ya kisheria. Alafu kama kuna ambao wana migogoro wanahitaji kusaidiwa, tuwape msaada wa kisheria bure. Tegemea Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, baada ya leo kuzindua hapa, wakuu wetu wa wilaya watakwenda kwenye wilaya zao, watakwenda kuziratibu shughuli hizi wakishirikiana na wataalamu wetu kutoka kwenye wizara yetu, watakwenda watawafikia wananchi mpaka level za vitongoji. Mtegemee wenye viti wetu wa vitongoji watagonga kengele au watafanya matangazo kama wanavyofanya. Na kuna mzungumzaji mmoja alisema wanatamani kwenye kata pawepo na sehemu moja wananchi wawakute pale. Basi nategemea kwa kila kata matangazo yatatolewa, watafika kwenye level hiyo, elimu itatolewa, watu watasikilizwa kero zao. Sikia katika mkoa wetu, miongoni mwa vitu ambavyo vinaongoza katika ukatili, ukatili wa kijinsia, lakini haki za watoto, haki za ardhi, haya mambo yanakwenda kuguswa. Niombe wananchi, hata kama halijakukuta, njoo upate elimu hii. Inawezekana hujafiwa, lakini ukifiwa, masuala ya mirathi unahitaji kuyajua. Badala ya familia kusambaratika, taratibu za mirathi zikoje? Nani anapaswa kusimamia? Elimu hii itatolewa. Hii yetu ikipata elimu kwamba watoto ni sawa wa kike na wa kiume, watabadilika na watawapa haki watoto wao wa kike. Na kama uhitaji basi kumilikisha pale nyumbani, mnunulie sehemu nyingine kupitia ile ardhi ya nyumbani, kaiuze ili mtoto wako wa kike naye apate ardhi.
Utekelezaji wa kampeni hii utaongeza uwajibikaji katika kuhakikisha wananchi wanapata haki kwa wakati. Ni matarajio yetu kwamba kwa kipindi hiki cha miaka 3 ya kampeni hii itaongeza uelewa zaidi kwa wananchi kuhusu masuala ya kisheria, kuboresha mifumo ya uwajibikaji katika utoaji huduma ya msaada wa kisheria.
Wanawake wengi hawana mamlaka ya kurithi ardhi au ya kumiliki ardhi, lakini kutokana na kampeni hii ambayo rais wetu Mama Samia Suluhu Hassani Ameizindua, imeanza katika mikoa mingine na sasa imefika katika mkoa wa Shinyanga. Wananchi wa mkoa wa Shinyanga, tusibaki nyuma, tuhakikishe kwamba tunajihusisha katika masuala mazima ya kuhamasishana, lakini kwenda kwenye vibanda, kwenda kwenye vituo, kwenda kwenye mikutano ambayo wataalamu wetu wa sheria watakuwa wanafanya hii kazi ya kutusaidia. Chini tukalalamika, nimedhulumiwa ardhi, labda situnzwi watoto, mimi na watoto wangu. Tumeona kwamba kuna unyanyasaji hata ule wa kutelekezwa na mume wako pia ni unyanyasaji. Kwa hiyo tunapata suluhu ya kuhakikisha kwamba haki zetu zote tunazipata.
Ni jioni Jumatatu, umemaliza kazi, umechoka, unachowaza ni kimoja tu.
Nirudi sasa nyumbani nipumzike, maana kwa uchovu huu hata dadaa sizitaki.
Unacheki mfukoni, una buku 5 tu.
Hii itatosha kweli kuita bajaji?
Unachukua simu, ukicheki kwingine kote wanadai buku 6.
Jamani, mbona wao wana bei hivyo?
Mara unacheki Chapride, unakuta imelenga mle mle, una request inafika, na kwa usalama uliozidi viwango unafika mpaka nyumbani. Kwa sababu ya Chapride, siku yako imeisha vizuri bila stress. Utaacha kuita Chapride tena kesho. Download application ya Chapride kupitia Play Store au App Store ufurahie usafiri wenye gharama nafuu kuliko wote Tanzania.